85 DLD, hii ni Tata, inamilikiwa na kampuni ya Prince Hamida. Hili basi linafanya safari zake kati ya Kigoma na Tabora Nzega. Ilikuwa imeanza kufanya safari yake ya kuelekea Tabora. Sasa ilipofika pale maeneo ya Gungu relini, kuna treni ya mizigo ambayo ilikuwa inatokea maeneo ya Kazuramimba. Ile treni ilijaribu kutoa tahadhari kwa maana ya kupiga honi nyingi tu, lakini huyu mwenye gari alidhani kwamba akaweza kupita katika ile kivuko cha Rail Crossing, lakini bahati mbaya sana ile treni nayo ikawa imeshafika pale, ikaweza kuligonga lile gari na kusababisha mpaka sasa hivi taarifa ambayo tunayo ambayo mpaka tumefuatilia, kuna jumla ya vifo vya watu 10 ambao watu 7 walifariki pale pale on the spot, lakini kuna watu watatu ambao wamefariki pale hospitalini ya Maweni wakati wanapatiwa matibabu. Lakini kati yao wanaume ni 7 na